ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وأصحابه وبعد. بعد المقام ambayo wa msafara wetu na ndio sahibu wa jambo hili, ni mmiliki wa jambo hili, ni mtendaji mzuri wa kijeshi Sheikh Omar ametoa amri kwa heshima juu ya jambo lenyewe iliyofanya sana, lakini vile vile leo kama mlivyoona wamefika mpaka wachungaji kidogo, lakini na wageni wa Zanzibar Sheikh naye yuko hapa, lakini yuko Alhabibi sahibu kalima tafsia inatangulia tu hapa ya kuzungumza, sisi tunapata sasa, lakini yuko ndugu yangu Sheikh Talha chini ya uongozi mkubwa tu kutoka kule makao makuu ya Tanga, kule mgombezi nao akasema atumetokea Dar es Salaam, sisi tunatokea Tanga, lazima kiongozi ilikuwa anasema muda na kujalia mahali anapolala. Kwa hiyo tunatokea kwa kule Korogwe, na hivyo tuko Tanga huko, Muresa huko, Kushoto, Kilindi, tutokea Mungu ajalie ila kujiombea sisi zote. Ndugu zangu, ni maulidi ya Muhammad, jambo hili lililoleta amani kwa Tanzania. Ile serikali tunaambia sisi haya maulidi ndio jambo lililoleta amani katika nchi yetu ya Tanzania. Umoja wa Kiislamu ndio umetengenezwa na watu wa maulidi na watu wa tarika. Watu wa tarika ndio wameleta umoja mzuri na wakawa chini ya kiongozi wao, waliokubali chini ya kiongozi wao ni Waislamu pamoja na mshiriki wao na makhalifa wao. Sisi mtatuona hapa tunaongea tuko chini ya kiongozi wetu Sheikh Mahmud. Tunazoenda wengine kasoma mpaka Kifaransa, kionani na kizingua nani humo, lakini tuna kiongozi. Ili tuwe wazuri, tuwe na kiongozi. Ladhatul aishi
إلا صحبة الفقراء سلامة وسادات والأمراء سعود في مجالسهم وخل أرضك ما قدموك.
Huyu ni Sheikh Abu Maryam akielezea kwamba yeye anasema kuna watu hataki kiongozi kweli, lakini kama huna kiongozi siku zote unakuwa ukibaka, yaani si mtu mzuri. Kwa sababu kama huna msimamizi mbele, basi unakuwa huna nidhamu, huna akhlaq. Ukiwa na kiongozi una akhlaq. Hata hivi nasema hapa, halafu kiongozi anaambia neno fulani umezidisha, neno fulani umeleta umbea, neno fulani umepatia. Ndio maana kwa kiongozi, kama una kiongozi kwenda ovyo ovyo tu hivi. Kwa hiyo tuna mahala pa kupeleka mambo yetu sisi, tukikwazwa tutamwambia kiongozi, ndio mwenye sauti ya kumwambia mwenzetu vitu kwamba hili silo. Kwa hiyo Mungu amjalie salama, ajalie salama kiongozi wetu. Ndugu zangu, kwa kukosa kiongozi.
Ndio vurugu zatokea, na amani tunayoidai Tanzania inatokana na uhalifu viongozi, na inshallah tuwe chini ya viongozi. Ndugu zangu, mimi nitatoa hikma ndogo tu, kwa sababu natambuliwa mimi wazungumzaji wazuri mtawaona. Mimi ni Darwesh Abdallah Yusufu Darwesh, jina langu nilipata kwa wakati ya kama kupewa hivi na watu wakubwa, mkaipokea na matunda yake yameyaona. Na meno unakata. Mungu pia asante. Haya maulidi haya yana tarehe ndefu, na tukiyataja yaliyokuja katika Barzanji, utaiona ile Barzanji ile imekuja na maneno ya madogo madogo hivi, utayaona ni madogo madogo, ni maneno madogo utayaona kwa lugha yako utayasikia maneno yake utayasikia, lakini ndani yake mafungu ile bahthi waliotufanyia mashehe wetu, bahthi ya ile Barzanji, bahthi ile wakaleta bahthi katika Barzanji, ile bahthi ile tukaiongoza Barzanji hata kutembea nayo mbele ya mke wako, unaitafutia mahali inakaa mahala pazuri, halafu uishika. Sikie Bajafar anasema maneno yake, nitaeleza kwa awamu ya kwanza, alafu nitaeleza kwa bahthi. Mwanamume yule ametumia lugha gani katika yako? وكسيت الأرض بعد طول جدها من النبات حلة سندسية وعينات الثمار وأدنى الشجر جاء جدا. Lugha ya kwanza inakuja hivi, inasema hivi, tukitafsiri kwa lugha ambayo imewavuta wapenzi wa Mtume wakapenda, lakini makusudio ni anasema wakusiyat al-ardh, ilivishwa ardhi baada ya kubaathiwa utume Muhammad. Wakusiyat al-ardh baada tuli jaddiha, iliivishwa ardhi baada ya ukame wa muda mrefu kabisa. Min an-nabati hulala sundusia, kwa mimea mizuri ya hali nzito na nyembamba, ikawa kijani kibichi baada ya kuja Mtume Muhammad. Wa ainati thimaru, yaliwekwa matunda ya miti, wa adina shajar, ikafundisha hiyo miti mijani kwa ajili ya mchumaji kuchuma matunda yake, au sawa? Sasa hapa utaona kwamba haya maneno katika tarehe, ukitizama ushahidi utasema hakuna ushahidi wala watoto. Sasa bahthi ya mashehe walipoweka chini, asema bwana wewe, hebu msikie Jafar ya maneno yake, msikie Jafar asema kusiyat al-ardh ba'da tuli yadiha, ilivishwa ardhi tauhidi ya Mungu, kalima la ilaha illa Allah, baada tuli yadiha, baada ya urefu. Maana kumfanya kutoa Isa mpaka kuja Muhammad miaka 500 au miaka 600, ulimwengu hauna la ilaha illa Allah. Kusiyat al-ardh kalimatu la ilaha illa Allah baada tuli yadiha, baada ya urefu wa ukame hakuna la ilaha illa Allah min an-nabati kulla sundusia. Wa aina athimaru, ziliivishwa matunda ya imani katika nyumba za watu, kibanda ambacho kigumu mno, kigumu mno. Siku moja aliaguswa Sayyidina Umar bin Khattab, sikiliza vizuri, Sayyidina Umar aliguswa katika shina la mtende, analia, analia, anagaragara katika ardhi, anagaragara, analia. Mara kidogo Sayyidina Umar anacheka, anacheka, ndio kakufa hivyo Sayyidina Umar na imani yake analia. Akaulizwa Sayyidina Umar, Umar waliani wewe ulikuwa unalia na sasa unacheka? Asema nalia mimi wakati wa ujingani nilimchukua kijana wangu wa kike basi nikaenda naye porini, nachimba shimo la kumzika angali hai, na huku mwana yule ananipangusa ndevu Zangu zinakuja kwa huruma, mimi sina huruma. Nkamkata, nkamsikiliza katika mahakama, nikamzika akale. Hii ndio msiba nilikuwa ndani ya ujingani. Wachekani, asema nacheka. Ehe, upumbavu uliwapata watu wa Maka. Ehe, uingia ukame pale Maka. Sasa tende hazizai, lakini wazee wakakaa kwa ajili hatuna Mungu wa tende, twende Yemeni akatengeze Mungu wa tende. Mimi nikatumwa na punda wangu mpaka Yemen, nikamtengeza Mungu wa tende tayari, akatiwa kwenye soji tayari na jamaa na Mungu wa tende aje aabudiwe tende zake. Sasa njiani nikaumwa na njaa, kala mkono mmoja. Nikenda tena njaa ya uma, nkala mkono mwingine. Nikenda tena njiani nkala mguu. Kafika Mungu atende Maka hana miguu wala mikono. Huu ndio ujinga nilikuwa nacheka. Sasa ainati bwana, wallahi yaliipa matunda ya imani katika nyoyo za watu hao. Wa adna shajar, shajaru hapa ni sahaba wa Mtume, adna shajar, hao sahaba wakakurubisha imani katika nyoyo za watu. Basi ya kwanza, yani hijra ya kwanza ikafanyika kutoka Madina kuja kwa mfalme Najashi Ethiopia, kuwaletea watu la ilaha illallah, ndio adna shajar. Vijana nyinyi wasikuwa mkapata la ilaha illallah kutoka kwa sahaba wa Mtume. Shajaru hapo bahthi ya sema shajar ni sahaba wa Mtume Muhammad. Ndio kiongozi akawa Jaafar Tayyar, baba yake Mtume ndio kaongoza msafara kuja kwa mfalme Najashi hapo Ethiopia. Alipofika pale akaulizwa, swali la Mtume, swali la Mtume, maneno mazuri sana. Akamuuliza, je, nyinyi mwamjua Isa? Kama alivyoeleza shehe wetu kumweleza huyu bwana. Shehe wetu alikuwa anaeleza wetu hapa kwamba huko kuliani kwako kuna malaika, sio jini. Maneno yale nimefurahi sana kwenda kuyaendeleza shehe alikuwa majini kwenye makoti. Kwa hiyo yani Najashi akamuuliza, mnamjua Isa? Asema tunamjua Isa. Jaafar akasoma Suratu Maryam. Suratu Maryam, Jaafar akasoma Suratu Maryam. Akasoma maneno haya, wadhkur fil kitabi Maryam إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قال قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أكن بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. Alikuwa Najashi ana mwanachuoni wake Kisisina, msomaji wa Taurati na Injili. Amwambia hayo sawa, ambia ndiyo tumeyapokea katika Taurati na Injili. Na hapo akafanya kiamu, akasimama. Sahaba wakakubalika kuleta Uislamu katika Afrika. وعنات الثمار وأذن الشجر للجاني جنى. اللهم صل وسلم. Kwa Zanzibar hapa akatokea mtu mmoja akasema maneno haya, nasikia akapelekea ujumbe kwamba Sheikh Musa Darwish aliyesoma tena barazani hapa, wewe bwana mipango yako iwe nzuri.
Tutafika Zanzibar tukisome Barzanji. Sawa, tumweleze macho Barzanji habari zake ni hizi. Mungu atujalie. Ndugu zangu wazungumzaji watakuwa wapa sawa na ni wazuri zaidi. Sisi tumetoa taarifa ya zawiya tu kwamba na sisi tupo na sisi tutasomeshwa na inshallah taala Mungu atujalie kheri. Watoto waliozidi kuletwa watu kusoma na inshallah taala haya ndiyo yanayotakiwa kuyajua maulidi. Sheikh Omar, Mungu akujalie kheri, hadhara yetu itakuwa ni kubwa kila mwaka, Mungu atujalie kheri. Kwa haya machache sasa, mimi nikae chini kwa sababu wataalamu watakuja vizuri, watasahihisha haya maneno, na ndio maana vizuri utakuliza mwenye lugha mbaya mbaya, utakuja wenye lugha nzuri kuweza.